Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza.
Bene Nyirakivuruga mwese nimuze tuje
mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Na wasikilizaji, nawakaribisha ili tupate kuungana nanyi. Tuko katika eneo hili la Minembwe. Mtangazaji ni Faustin na channel yetu ni Mukirambi TV 1. Karibu sana. Na hapa tunakuwa na mgeni ambaye amewasili ndani ya studio yetu. Tunataka kusimulia ama kuongea kuhusu ziara yake ya kutoka mahali ambapo ametoka. Mtasikiliza katika kipindi hiki, hata pia na ujumbe wake baada ya kuwasili katika eneo hili la Minembwe. Hebu ambia wasikilizaji majina yako na kazi.
Mimi nashukuru mtangazaji kwa kunikaribisha. Mimi naitwa Levis Balegamire, niko mtumishi wa Mungu, pastor. Pia ndio kazi yangu wa kiroho na kazi ya kimwili zipo. Asante.
Naam Levis, umesema kwamba wewe ni mkaaji wapi?
Wa Bukavu.
Mkaaji wa Bukavu. Nataka utuambie historia yako ya kuwasili hapa Minembwe.
Nimetoka mjini Bukavu, nimeshuka Mplene, nimefika fasi kunaitwa Runingu, napanda Katobwe, nakutana na wazalendo huko, wakataka kunitatiza, lakini wakaelewa kama amani imekuwa. Nikaingia Rurambo, nikatoka Rurambo, nikakuja Minembwe kupita Murua huko, wakaelewa kama amani imekuwa, njia ilikuwa wazi. Nimefika Kundondo, nimekuja Rugezi mpaka hapa Minembwe. Ndio niko hapa sasa, nashukuru kwa kufika. Lakini nimekuta watu wako Minembwe. Na kitu kimenishangaza na kimenifurahisha kwa Mungu na kwa watu, tumesherehekea pamoja mwaka wa 2026. Wamesema katika miaka 8 imepita walikuwa bado hawajasherehekea Noeli na Bonane kwa amani. Tulikuwa pamoja na kwa hiyo nimeshukuru zaidi.
Kabla hatujaingia kwa swali moja ama nyingine, nini ilimayo lengo lako la kuja hapa ama la ziara yako ya kufika Minembwe?
Mimi ni mtumishi wa Mungu na nilijua kama wandugu wa Minembwe wanateseka, shida walipita, hakuna njia, walikosa hata chumvi, walikosa hata sukari. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuja na waletea ujumbe Mungu amenipa ya kwamba kuambia kama wajipe moyo, warudilie Kristo, Kristo kwa pamoja nao.
Huo ndio ujumbe ambao umeleta.
Ndio.
Kwamba si rahisi kutoka Bukavu hadi Minembwe, na njia ambayo umesema kwamba umepitia kihistoria kwetu, ambapo tunafanya karibuni miaka 8 katika vita hivi, ni vigumu kuelewa, lakini umepita magumu gani uliyopatwa nayo ama changamoto gani ambazo umekumbana nazo kwa safari yako?
Katika safari hii vitu ambavyo nimekutana navyo, cha kwanza, safari ilikuwa ndefu kwa miguu. Njia zenye ziko wazi ni njia za kutembea kwa miguu, napanda milima, unashuka mabonde. Ndio ni mchoko ndio nimepata zaidi. Lakini nimekutanana na wazalendo, wamesema wanajua kama amani imekuja na wao wanapenda kuwa waitwe Twirwaneho MRDP. Nikawaambia vile wamejua hivyo na wanataka kujiunga, wakasema hawezi kutenda tatiza mtu njiani.
Ni kusema kwamba nao wanataka amani.
Ndio.
Ukija hapa Minembwe umekuta ni raia ambao wanafanya karibuni miaka 8 katika magumu haya ya vita. Wewe kwa upande wako kama mtumishi wa Mungu Levis, ambaye umekuja kusaidiana nao kwa kuomba Mungu hata na kuwapelekea ujumbe wa Mungu, unaweza ukasema nini?
Mimi kwa hayo ninafikiria zaidi. Kwa hiyo swali lile ambalo naweza kusema, nitarudi nyuma kidogo kuambia kama moyo wangu ulijaa huzuni wakati nisikia presida wa Etats-Unis d'Amerique Trump anasema kama M23 MRDP Fleuve Congo Warudie nyuma sababu wanavunja cessez-le-feu. Ulizo la kwanza, wakati walisigner cessez-le-feu Doha, asubuhi Rais Felix Antoine Tshisekedi akabombarder fasi kunaitwa Luhwinja Msud Kivu, akabombarder ile usine ilikuwa ya naitwa ya Banro, na kuna kwa watu ambao walikuwa wanatumika pale, ile mafamille zote akaziweka mchômage, na yeye hakuheshimia cessez-le-feu kwa hiyo siku. Jambo la pili, huku Minembwe kila siku hakupite mwezi drone haziue watu. Ninajiuliza, Mheshimiwa Trump haseme wale watu wanaouawa Minembwe kwa drone, lakini anasema kama wa MRDP, M23, Fleuve Congo hawaheshimu cessez-le-feu. Cessez-le-feu itaheshimiwa upande moja au itaheshimiwa upande zote? Najua wakati tena walisigner cessez-le-feu, wazalendo walipigana upande ya Walungu karibuni juma 2 huko Bwahungu. Sasa ndio mimi ninajiuliza kama wale watu sahizi wakirudi tena Uvira, nafikiri watakamata shingo la kila mtu na kuliweka kumuti kulikata, sababu ninataka kuwajulisha kama Minembwe sio fasi ya Wanyamulenge. Minembwe kuna Washi, kuna Wafulero, kuna Wavira, kuna Warega, kuna Wabembe, kuna Wanyindu. Centre ya Minembwe ni fasi ambapo kunaweka kabila zote, na dunia mzima tunapasha kupatetea, maana nao wana haki. Sababu jambo lingine linachafua moyo wangu, jambo wa Mfransa wanaita discrimination, ubaguzi wa kabila. Juu unaona mtu iko mrefu unaanza mtukana, mtu iko mfupi unaanza mtukana. Nafikiri kama kukuwa Mnyamulenge au kukuwa Mshi au Mfulero haiko shida, lakini shida ni kila watu kuungana pamoja na kujenga nchi yetu. Sasa kwa le msiku zilizopita nilikuta wakikuta mtu iko mrefu akiwa na lipua mrefu, huyo mtu wanamkamata, wanampiga. Nakumbuka kapitene moja alikamatwa hapo Fizi, akachomwa kukulwa kama nyama.
Alikuwa major.
Alikuwa major.
Kaminzobe.
Sasa nafikiri kama droit de l'homme ilikuwa wapi? Haikusema kudunia mzima kama mtu amekuliwa. Kwa hiyo tukiangalia Union Européenne haikusema, Président Trump hakusema mtu alichomewa na kuliwa kama nyama. Sasa kwa saa hizi wakisema hawa ndugu warudi Uvira, ninafikiri kama mabaya yenye ilionekana itakuwa zaidi ya yale yaliyokuwa, sababu mzazi, ukiwa na mzazi akizala watoto, shabaha la kwanza ni kuwapenda wote jinsi walivyo. Mfupi anampenda, hata wewe mkubwa ukiwa mfupi, wadogo zako ni warefu, watakuheshimu sababu mzazi amewapa hiyo discipline. Sasa sisi mzazi wetu, kuna watu wamoja anaona kama hawafai. Kumbe kwa hiyo, bwana journaliste, ulizoniuliza naletea watu wa Minembwe nini? Niliandikia Trump barua kwa namna ya kiroho, sababu sikutaka kuandika mkono. Nikaambia Mungu amoneshe kuonewa ya watoto wa Haut Plateau. Nikisema Haut Plateau, nasema Kaziba, nasema Luhwinja Burhinyi, nasema Rurambo na kuendelea mpaka hapa Minembwe. Hata ukiangalia nombre ya population iko Minembwe, nombre ya population yenye iko Kundondo, nombre ya population yenye iko Rurambo, iko Bogobogo, iko Kaziba na ile ingine mafasi, unaweza ona kama watu wanahitaji amani. Na mahali ambapo AFC, M23, MRDP Twirwaneho kwenye wanakamata, wanafundisha watu kitu kinaitwa upendo wa ndugu. Na hiyo upendo wa ndugu tunao haja.
Sababu kitabu ya Mose sura 3 mstari wa 3 nasema wawili hauwezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Na nimefurahi sana sababu M23, Twirwaneho, Fleuve Congo nasema kama Mfulero aliiba Mnyamulenge, Mnyamulenge asamehe na biishi. Kama Mfulero Mnyamulenge aliiba Mfulero, basameane na biishi. Yaani wamekuja kutengeneza umoja tena wa namna pekee. Na tunaomba Umoja wa Mataifa kushika mkono M23, Twirwaneho, Fleuve Congo, kuwashika mkono kwa kazi ambao wako nafanya juu ya population, kutaka watu wakuwe umoja, sababu bila amani hakuna maendeleo. Na umoja ni nguvu. Na fikiri kama hiyo ndiyo message niletea population Minembwe.
Kia rais wa Marekani Donald Trump barua ya kiroho.
Ndiyo.
Barua hiyo ilikuwa inasema nini?
Inasema hivi: Mheshimiwa Donald Trump, sisi wananchi ya Kongo tunasimama mbele yako kama watumishi wa Mungu. Tunakuchongea kwa Mungu aliyekuumba, na wewe ni Mwisraeli, na Israeli ni nchi ya ahadi na Mungu. Uone huruma ya wana wa Minembwe wa Haut Plateau, mateso yao ya miaka 8 Mungu aitie muwe siku moja, ikulume na ukose chumvi, ukose sukari, ulale njaa, na hata kama ungeliona mtu mwingine wa karibu yako akikufa, usikie uchungu amesikia, usudi uachie amani. Ndiyo barua nimemwandikia.
Halafu kwa kumaliza, ujumbe wa kuambia watu wa Minembwe baada ya kuwasili hapa kwa miaka 8 ambayo amefanya, umekuta wamepitia katika kipindi kigumu sana tena kichungu, unawaambia ujumbe gani? Kwa sababu pengine viongozi wa AFC M23 wanaweza wakahubiri hiyo amani, lakini wao kama hawana ile utashi, unakuta kwamba hawajisikie kwamba wanaweza kupendana na kuishi pamoja. Unawaambia nini?
Ujumbe wa wana wa Minembwe ni kuwaambia hivi. Kitabu ya Kutoka 14 mstari wake wa 14 nasema, nanyi mnyamaze kimya, Bwana atawapigania. Ya pili, kitabu ya Nahum 1 mstari wake wa 9 inasema, mnawaza nini juu ya Bwana watu wa Minembwe? Bwana atakomesha mateso yenu, hayatainuka tena mara ya pili. Ndio ujumbe kubwa ninawaletea hiyo.
Alafu ujumbe kwa kabila zingine ambazo zinaishi huko Bukavu kwenye unatoka, kufuatana na ukweli ambao umeona hapa Minembwe.
Mimi si ujumbe tu ya Bukavu, ujumbe ya nchi yetu ya demokrasia ya nchi ya Kongo na dunia mzima, sababu haya maneno hayataishia Bukavu, yataishia dunia mzima. Ujumbe ninatoa kwa ulimwengu mzima ya kwamba watu wa Minembwe wanapenda watu. Ya pili ni watu wana upendo kwa watu wote. Sababu ukiona mtu anaitwa Mnyamulenge, maisha yake hata ni msomi, anapenda kufuga sana. Ni wafugaji wa ng'ombe, kondolo na mbuzi. Na kama mtu ni mfugaji, unajua kama chui inapendaka kondolo sana, ndiyo vita yao ya kwanza. Lakini ujumbe kabambi ni kusema kama karibu Minembwe, watu wote walio katika nchi za nje wa diaspora, karibu Minembwe.
Karibu Minembwe sana.
Minembwe hapa nimefika ninashangaa. Nilikuwa nasikia Minembwe mu historia, lakini kwa bado sijajua kama ni kweli.
Ni mara ya kwanza kufika hapa?
Watu wananipokea sana. Kila siku watu wanakuja kunisalimu, wamenipa nshushu, wamenipa wananipokea mpaka ninasema niliambia wanipe parcelle Minembwe, sitaki tena kutoka, ndabakia na mimi hapa.
Asante Papa Lewis, pengine tutakuja tukiendelea tukizungumza na wewe katika vipindi vijavyo, kwa sababu utaendelea ukitembea eneo la Minembwe, na tunataka umalize kwa kushukuru watu.
Ninashukuru mtu wa kwanza, nashukuru General de Brigade Charles Sematama. Nashukuru ya kiserikali ya Minembwe. Nashukuru wachungaji wote Wa communauté mbalimbali za makanisa ya Minembwe. Nashukuru pia wa vijana wetu wa Twirwaneho na pia nashukuru wa raia wote wa Minembwe, ninawashukuru. Asante.
Asante sana na kwa mwituko wako kuija kuwasili ndani ya studio.